Bana, kwanza wananchi, makofi mengi kwa Mkude, makofi mengi sana kwa Mkude. Mkude amedhihirisha uzoefu wake kwenye mpira leo. Hakuwa na match fitness, alafu anakuja kupewa mechi kubwa dhidi ya wachezaji wakubwa. Ungetegemea labda angeweza kupotea, lakini pacha yake na Mudathiri leo imetupa heshima kubwa wana Yanga. Sio tu kwamba hatujaruhusu goli, bali wamesaidia pia kutengeneza nafasi za magoli. Chance aliyokosa Clement Mzize ni pasi ile through ball ya Mudathiri. Alimpasia aende akafunga, si ndio bwana? Mkude alikuwa anaanza mashambulizi, kuna chance moja amekosa Okra hapa la mwisho mwisho, si ndio? Kwa watu sio walikuwa wanafanya kazi za kulinda tu, lakini pia kuisukuma timu mbele. Tunawashukuru sana, wamevuja jasho wao kina Maxi na wachezaji wote kwa ujumla, kina Baki na Mwamnyeto wametuheshimisha. Hapa pande zetu hatujaweza kuletewa dharau. Kajitahidi. Unajua nyewe mnaweza mkaa mnaangalia kwenye magoli yanayokosa, lakini hebu angalieni Mamelodi. Ni timu ngapi huwa zina create nafasi dhidi yao? Yaani kitendo cha yeye tu kujiposition akaweza kupitizwa mpira akaweza kudribble kuingia kwenye box, amejitahidi. Amefanya kazi yake, na sio kama mashuti aliyopiga yamekwenda off target. 50 to 60% mashuti yake goalkeeper ameyacheza. Maana yake alikuwa on target. Kwa hiyo ni performance nzuri kwake, bahati mbaya tu hayakuwa mashuti ambayo ameenda kuzaa goli. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini? Hana match fitness, lakini kaweza kumatch na hawa wanaocheza kila siku, na hao wenyewe mnawaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tutaenda kuwanyamazishia kule kule kwani tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua.
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si huyu kapoteana hapa leo. Unaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndo Shauri ile kumbe ndo huyu. Tutaona Ibrahim Bacca pale.
Kumbe umeona dakika zote Shalulile.
Mimi una muda anatoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndo kando huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo nini? Poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge wa kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Pia wajiandae.
Nani mwingine?
Si kuna Aseki sio na Mwarabu gani sio. Maka sisi kizingiti ni hiki tu shekhe. Tukishatafuna mfupa huu. Finali hiyo kaka. Man of the match leo ni wanachama wa Yanga wote waliokuja mbele ya Mkapa. Hawa ndio mashujaa wetu. Shekhe, sisi tungekuja hapa wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa hali ingekuwa ngumu hapa. Watu wamekuja hawa wamepambana matini, watu wameandika maneno mengi, lakini hawa na Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker. Wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wamesukuma timu yetu na heshima ya Yanga imepatikana hapa. Mamelodi mlikuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua sio timu gani, mmeiona hapo leo. Mmeiona?
Tumeiona.
Jibuni, mmeiona hapo?
Tumeiona wametoa sare.
Shalulile, sio Shalulile, sio Shalulile, sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh? Sio Modiba, sijui nani.
Shalulile akatoka mbele ya
Mama tutatisha majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Basi ana.